Hamna mkuu. Nilipomaliza kazi mazoezi, nilikuwa sehemu kidogo mambo kuna malizia, ndio nilipita hapa bwana kukupa ripoti.
Vipi huko?
Mkuu, yani tofauti na siku tunategemea.
Kweli?
Yamekwenda very easy.
Imekuwaje?
Ah, sikutegemea kabisa.
Kazi sana kupa.
Hamna.
Na mambo ya uchaguzi haya? Kwa hiyo yamekwenda sawa kabisa.
Yaani kama ni kwenye asilimia ni 101% juu ya 100.
Sasa Jumamosi utakuwa na kazi gani?
Mimi Jumamosi ndio kupumzika nyumbani na watoto. Mimi siendi kokote.
Kwa nini tusifanye party ya kujipongeza siku ya Jumamosi? Au ushindi umeshapatikana kwa nifanye party? Party. Tutafute watu, mimi nitafute watu kama 10.
Ah, kuaminia.
Ha? Alafu na utafute watu 15 sasa. Tukae mahala tupumzike, tujipongeze. Ushindi tayari. Tayari ushindi tumeshapata. Wenyewe wanaita ushindi wa kishindo.
Aminia mkuu. Wewe kuaminia wewe.
Mimi ndio maana napenda kukupa wewe kazi lako.
Nimefaidika sana kukuona.
Gani hiyo?
Kwani mimi nani kwako?
Rafiki yangu.
That's not true. Mimi ni zaidi ya rafiki kwako. Hmm? Usicheke, I'm serious. Mimi ni mpenzi wako.
Kwani mpenzi hawezi kuwa rafiki?
Oh, never. Rafiki ni rafiki na mpenzi ni mpenzi. Kwa mpenzi kuna heshima yake.
Okay. Basi niwe mpenzi wako. Umefurahi?
Sijafurahi.
Kwa nini?
Nitafurahi siku ambayo nitakuvisha pete na kuwa mke wangu wa ndoa. Nafikiri furaha yangu ndo itakuwa imekamilika.
Nimesema rafiki umekataa, umesema mpenzi. Nimesema mpenzi umekataa, unasema mke.
So, ina maana hutaki tuoane ama?
No, baby, sijasema hivyo. Lakini sio kwa sasa, tuwezi kuanza sasa hivi.
Romana, but why? Hunipendi? Hmm?
Musa, unajua kama nakupenda.
Sasa kama unanipenda kwa nini tusioane? Hmm? Isitoshe, huu ndo muda sahihi ambao mimi na wewe tunaweza tukafanya mipango yetu ya harusi. And then unaniambia kwamba hatuwezi kuoana.
Sikujua kama utakuwa muda kama huu. Labda ni mpaka nikirudi kutoka Marekani.
Marekani?
Yeah.
Ina maana unataka kwenda Marekani?
Yes, baby. Wazazi wangu wanataka nikasome huko.
You can't be serious. Romana, kama kweli unanipenda na kama kweli unanijali na kunithamini na kama kweli unakumbuka siku zote ambazo tumekuwa pamoja mpaka leo hii, please naomba usisafiri.
George mume wangu. Kwani lakini unanifanyia hivi?
Kwani kuna nini?
Kwani hujui?
Sasa mimi nitajuaje bila kuambiwa? Nitajua nini? Mimi jua nini?
George, hebu angalia saa yako. Saa 9 usiku ndo unarudi nyumbani. Ulikuwa wapi muda wote huo? Nakupigia simu yako haipatikani. Mara ya mwisho napiga ukaamua kuzima moja kwa moja. Kwani lakini unanifanyia hivi?
Hivi wewe mwanamke, kama unataka kunichunga chunga kama mtoto mdogo, eh? Kwa nini unanichunga chunga?
Sio kama nakuchunga mume wangu. Ni wajibu wangu mimi kujua mahali ulipo na unachokifanya. Na kama pia uko salama.
Kwanza simu yangu mwenyewe sio kama imezima, imeisha chaji, kwenye gani? Inabidi mchukulie niweke kwenye chaji. Na kama unavyojua leo tulikuwa na function ya Mr. Jackson. Anagombea ubunge. Ilibidi tufanye kitu kidogo ile kumpongeza pongeza, tumpe morali. Vipi kwani jamani?
Hivi ina maana kila siku Mr. Jackson yeye ana function eh?
Kwanza mimi naona nizingua tu, mtu anafika mpokee kwa mahaba, maswali tu bwana, chana mimi. Sidi, unajua nini?
Yes.
Leo baada ya kutoka ofisini kuna biashara nataka kumalizia mara moja.
Ndio.
Ndarudi. Naomba vitu viko wapi?
Sasa utarudi saa ngapi?
Usije mke wangu, nitajitahidi nimalize mapema. Hii ni vitu yote. So unajua sitaki kuja kucha mwenyewe kwenye nyumba kubwa kama hili. Eh, so unajua nakupenda sana mke wangu.
Utachelewa kurudi.
Amna, sio sisi tuko peke yako kwenye jumba kama hili. Tutapiga miao mpaka basi. Eh, ilivyokuwa kubwa. Eh? Okay.
Unajua naogopa sana huko mjini.
Kuna nini?
Kuna wanawake waliohitimu shahada ya kuibia waume za watu. Sasa mimi naogopa nisije nikaibiwa mume wangu.
Hamna kitu kama hicho kwangu. Unajua mimi hakuna mwanamke yoyote yule sasa nikanifanya mimi nikakupuuza au nikakudharau mke wangu. Unajua mimi nakupenda sana bibi wangu.
Wanaume wengi hupenda kusema hivyo wakiwa na wake zao, ila huwezi amini, wanapotoka nje ya nyumba zao hufichwa katika mabaa na makahaba ambao ni vinyago tu mbele ya wake zao.
Sio kama mimi, mimi najiamini sana mke wangu. Najiamini sana.
Lakini leo utawahi kurudi.
Nitawahi kurudi. Dawa gani nikuletee?
Ukiwahi kurudi sawa, itoshe.
Eti eh?
Yeah.
Haya baby.
Inawezekana George ana mwanamke mwingine, na ndio maana kila siku anarudi muda kama huu. Anyway, ngoja nione mwisho wake.
Huyu mtoto mimi ananichanganya sana.
Kwani amefanya nini?
Hivi kwa nini hataki kwenda masomo USA? Anang'ang'ania kukaa hapa.
Kwani akisoma hapa kuna nini?
Wewe unajua kwa nini anang'ang'ania kukaa hapa? Kwa sababu iko kibanda chake cha saluni. Anajua akiondoka basi atamkosa. Ndio hicho kinamfanya akatae kwenda nje, ang'ang'anie kusoma hapa.
Aha, sasa hivi nimekuelewa vizuri. Unajua inabidi tufanye kitu cha haraka sana. Aondoke hapa nchini. Bila hivyo yule kijana atatuharibia mtoto. I see.
Mimi nafikiri utafute muda. Utafute muda ukae naye, ongee naye taratibu. Umweleze kwamba kwa nini tunataka aende akasome huko. Apate elimu sawa sawa huko, apate kazi aishi huko. Huwezi kujua anaweza akapata mume.
Sawa. Lakini ulinistua. Mimi nikajua labda mambo kwenye uchaguzi huko sio mazuri.
Hapana, mambo yanaenda sawa. Ongea, mimi naogopa hapa tunaweza tukapata aibu.
Naweza kaja mimba ya kinyozi hapa.
Haiwezekani, nimekwambia nitaongea naye.
Mtoto wa kike siamini hata kidogo.
Angekuwa kiume.
Ana mwanamume beberu.
Tungekuwa na kesi hapa kila siku za watoto watu wa shule.
Wanawake, mtoto hatafuti mtu wa klasi yake. Hivi haoni kwamba huyu sio klasi yake? Hivi unakaa lakini vizuri na kuongea na mtoto wewe. Mwambie mbona mimi nilichagua babako yuko sawa sawa, sikuolewa na muuza genge.
Huku sasa unapiga ikulu.
Mwambie atafute mtu ambaye yuko sawa.
Mimi nitaongea naye.
Kama shilingi milioni 5 kwa ajili ya ushawishi wa wale watu muhimu.
Nasema hela hizo ninazo hapa. Kuna tatizo lingine, lakini kama ni hilo la hela ninazo hapa.
Sio mbaya kama nitapata leo, itakuwa vizuri.
Unacheka nini? Hebu niambie na mimi nikusaidie kucheka bwana.
Mambo yanakwenda sawa sawa.
Mambo gani? Maana kuna mambo mengi.
Si mipango ya ubunge. Wajumbe wananisubiri mimi, watu wametulia wote kimya.
We, usiniambie wajumbe wamehamasisha wanachama kupitisha kwenye kura za maoni.
Kila siku nakwambia tunapotumbukiza hela hakuna kinachoshindikana. Kila mtu ananisikiliza mimi.
Mungu wangu. Yaani nina furaha. Mungu kweli ni mwema.
Fika pale utafikiri mimi ndo rais, watu wametulia kimya.
Yaani leo nina furaha kama ile siku tulikuwa tumefunga ndoa. Kwa hiyo nitakuwa mke wa mbunge. Mama mheshimiwa.
Get serious.
Hey.
Good news.
Hebu toa hapa miguu yako shangazi zako. Mama nini? Nataka unisikilize kwa makini bwana. Toa miguu yako. Nataka nikuulize swali. Elimu ya Marekani na elimu ya hapa Tanzania ipi bora?
Sasa maswali gani tena hiyo?
Ah, wewe nijibu tu.
Kila mtu anajua kama elimu ya Marekani bora kuliko ya Tanzania. Na sio elimu tu. Vitu vyote viko Marekani bora kuliko Afrika.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa na wewe unatakiwa uwe Marekani kwa ajili ya kupata elimu bora na hatimaye kufanya kazi nzuri kwa ajili ya maisha yako.
Mama, kwa sasa mimi siko tayari kusoma. Nikiwa tayari kusoma nitakwambia. Pia siko tayari kwenda kuishi Marekani kwa sasa. Romana na hamu sana kukaa bado na nyinyi wazazi wake. Mama, au nyinyi hamna hamu na mimi?
Naam sana na wewe, lakini tunakujengea msingi mzuri wa maisha. Naomba unielewe.
Mama, msingi mzuri mnaweza mkanijengea hata nikiwa hapa. Sio lazima Marekani.
Sasa kama unataka msingi mzuri wa maisha ukiwa hapa Tanzania, uachane na Musa.
Mama, maongezi haya yamekujaje na Musa tena?
Nasema hivi, achana na Musa.
Kafanya nini?
Hakufai hata kuwa mumeo.
Kwa nini?
Ukimng'ang'ania huyo Musa, atakuoa, utaenda kuishi maisha ya tabu na mateso makubwa huko.
Mama, unamkufuru Mungu. Tena inabidi uombe toba.
Kwanza huyo Musa ni kijana fukara asiyekuwa na dira wala maendeleo. Wewe unamtakia nini huyo Musa?
Mama, sikutegemea hata kama wewe ungeweza kutoa maneno kama hayo. Mama, Musa hajaomba kuwa fukara. Hakuna mtu ambaye anaomba kuwa maskini. Mama, Mipango yote hiyo ameifanya Mungu.
Unajua yote haya nilikuwa nimeongea hapa ni ujumbe kutoka kwa babako. Naomba uelewe hivyo.
Mama, naomba umwambie baba nachotaka kwa Musa ni penzi lake la dhati na sio utajiri. Mama, nilikuwa nategemea wewe ndo msaada wangu mkubwa katika maisha. Mama, kama unaona unaongea hivyo, mimi nani atanisaidia? Sina mama mwingine zaidi yako. Mama, nilitegemea wewe ndio ungeweza kunisaidia mimi niolewe na Musa ili niweze kuwa na furaha katika maisha yangu. Mama, nilikuwa nategemea wewe ndio kumshawishi baba ili aweze kutufungulia mtaji wa kujiendeleza mimi na Musa katika maisha yetu. Mama, kama hujafanya wewe hivyo, nani atanifanyia mimi? Mama, kama hujanisaidia nani atanisaidia?
Romana.
Wewe Filipo. Filipo. Mbwa wamepewa chakula. Alafu unafungulia mbwa saa ngapi? Jana umechelewa sana kufungulia mbwa. Eh? Nimesema saa 3 ikifika fungulia mbwa, ambaye hajarudi shauri yake. Apambana naye.
Nani?
Mimi. Musa! Musa!
Romana, please naomba uondoke. Just stay away from me.
Musa, naomba uniambie kuna nini kimetokea. Kwa nini unafanya hivyo eh?
Romana, wewe unaelewa kabisa uwepo wako wewe hapa tayari unaniingiza mimi mashakani. Naomba uondoke please.
Wewe vipi? Kwa nini unafanya hivyo? Hmm?
Nahitaji uondoke.
Sikiliza nikwambia, kuna nani humu ndani? Unatunga uongo ili unanizuia mimi nje? Eh?
Romana, hujui ni vitisho gani mimi nimepewa. Ndio maana sitaki ukanyage hapa. Please naomba nenda zako nyumbani mama.
Sikiliza, usiondoke mpaka nijue humu ndani kuna nani. Kuna nani huko? Eh?
Romana, tafadhali naomba rudi nyumbani. Sihitaji matatizo na familia yako. Please naomba rudi nyumbani. Hujui mimi nimeonywa kiasi gani na nimepewa vitisho.
Vitisho gani Musa? Hmm? Na ni lini umepewa? Na nina nani? Sikiliza nikwambie. Kama wazazi wangu tayari nimeshaongea nao kuhusu hilo na wamenielewa. Sasa unavyoniambia hayo mambo mimi sikuelewi.
Pengine hujui baba yako anawaza nini kuhusu mimi.
Unasemaje? Naomba utoke nje.
Sasa Filipo mshikaji wangu sikuelewi.
Potea, potea. Mimi ninapoongea hapa ni kistaarabu, ni vinginevyo nikikuvunja miguu.
Sasa mimi nimefanya nini mshikaji wangu?
Unatakiwa usikanyage tena.
Filipo wewe sio kunifanyia hivyo.
Nenda kauze sura mbele.
Mara ngapi nakuja, mbona mzee aje kunifukuza hapa?
Tena mzee anatoka sasa hivi, akikukuta atakupiga risasi.
Anipige risasi?
Unasikia una?
Huyo ni yeye anatoka.
Yeye anatoka.
Yeye.
Kabla za bedi bwana.
Okay, bye.
Kwa maana sijapenda hii hali. Sina jinsi.
Filipo! We Pim, nani akutuma ufukuze mgeni wangu?
Mimi sikufukuza, mimi bali nilimsaidia tu.
Ulimsaidia nini? Eh? Ulimsaidia kwa kumfukuza? Una mamlaka gani kwenye hii nyumba?
Kusema kweli nilipata maagizo kutoka ndani. Nikimuona tu nifanye kitu ambacho asiweze kurudi tena. Lakini nikaona nikamruhusu aondoke zake.
Yes.
Did you do that?
What? Be open, I mean. What do you say?
Mwagiza mlinzi amdhuru Musa akija.
Umeniulizaje? Unauliza nini wewe? Kwa nini unanikosea adabu? Kwa nini? Unajua uwepo wako hapo unaweza ukawa ni kero sana. Kama utaendelea kumtaja huyo Musa, uwepo wako hapa siutaki wala sitaki kukuona hapa. Shenzi kubwa wewe. Romana, kwa nini unanikosea adabu? Hebu niangalie vizuri. Look at me.
Lakini hata kama hatakiwi, alitakiwa kuondolewa kistaarabu na sio kumdhuru, eh? Baba, Musa ni binadamu kama sisi, naye anahitaji kuishi kama tunavyoishi sisi. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Hivi wewe kwa nini huna shukurani wewe? Kwa nini huna shukurani ng'ombe wewe? Kwa nini unakosa shukurani? Kwa nini kila kitu kizuri sisi ambacho tunakuandalia wewe unaona kwamba ni kero? Kwa nini? Hivi vitu vyote tunavyokuandalia, tunavyokukataza, si kwa ajili ya maendeleo yako? Tunakukataza kukaa na yule kinyozi for your own good. Kwa nini u appreciate? Kwa nini unaona kwamba sisi tuna wivu? Kwa nini? Kwa sababu gani? By the way, do you have anything good to discuss here? Rather than kuongelea huyo mtu ambaye ni mwiba katika familia yangu. Huna kitu chochote kizuri? Huna kitu cha kuongea? I'm talking to you. Huna kitu kizuri cha kuongea? Mshenzi mkubwa wewe. Now get out! Get out! Get out! I said get out, mshenzi mkubwa. Huna adabu. Unakosa maadili wewe. Unaweza kuniuliza mimi kwa nini amefukuzwa, unataka nifanye nini? Nimpokee? Amekuwa huyo. Mshenzi mkubwa wewe. Na nikuona ukiuliza tena mambo yako ya kijinga. Unakaa unauliza mambo ya kijinga. Huna adabu. Nasema huna adabu wewe mtoto wewe. Mshenzi mkubwa.
Unasikia Chido? Juzi nilipita pale nikakuta wale jamaa wananisikia yangu analalamika ile mbaya. Acha anze kuniambia bwana, vipi nyie, mbona mko serious? Umeona bwana?
Ya kwanza mmekuja watu 17, juzi mpaka kikao cha mwisho tumekuwa wamekuja watu watatu. Naambia bwana, ambia washikaji zako kama endapo nyinyi hamko serious na hii kitu.
Mimi unajua nilikuwa nasemaje? Issue kama ingekuwa ni ya mimi na wewe.
Tatizo lawama, lawama, lawama.
Kama unataka kuendelea na biashara yako hii ya kung'oa watu nini sijui manywele haya, uachane na binti yangu. Narudia tena, achana na binti yangu.
Mbona uko hivyo unaona nini? Hebu mkate huu kwanza. Na usiniambie leo unaumwa. Una nini?
Sijui nifanye nini huyu kapuku achane na binti yangu, sijui hata nifanyeje. Nimekwenda leo nimefanya vurugu katika kisaluni chake, nimefanya fujo kweli kweli, na nimemwambia kabisa kama hutaachana na binti yangu nitakufanya kitendo ambacho hutasahau katika maisha yako.
Alafu yeye akasemaje?
Eti anasema eti bora afe kuliko kuachana na Roma. Kijana mjinga kabisa, unajua? Hapana. Unacheka nini? Nakuuliza unacheka kitu gani? Unaongea vitu vya hatari hapa. Mtoto anaharibikiwa maisha, unacheka kitu gani? Una matatizo wewe?
Nacheka upuzi wa huyo Musa. Yaani yuko tayari kufa kuliko ni kuachana na Romani.
Eti.
Ama kweli kupenda ni ugonjwa mkubwa sana. Na dawa yake upate mtu anayekupenda.
Una maana gani?
Mimi naona
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o